Mtazamaji wa Rick Media, tuko kwenye red carpet ya sinema zetu International Film Festival 2019, na moja kati ya watu ambao wapo kwenye red carpet leo hii ni wasanii kutoka KINGS MUSIC na huyu ni K2GA. Bro, ni aje?
Poa, ni aje?
Fresh, uko poa?
Kama kawa.
Of course kupata nafasi leo hii kualikwa kwenye tuzo kubwa kama hizi, kwako nafasi hii unaichukuliaje?
Naichukulia safi sababu nilikopo zamani nilikopo naonaga tu watu wanaalikwa, leo nimealikwa na mikono najisikiaje sijui. Yeah. Neno kubwa ambalo natamani hata Bongo Movie nao wanakuwa na nguvu, hizi tuzo nao zinawapa nguvu wasanii wa Bongo Movie. Kwa hiyo napenda na mimi iko siku kwenye masuala ya tuzo kwetu sisi waturudishie jamani, sio kweli. Tunaumia.
Upande wa KINGS MUSIC, mpo free kufanya kazi na msanii yoyote ule hapa Tanzania?
Yoyote ila akiwa anafanya vizuri basi awe na kazi nzuri tunafanya naye kazi.
Hamjawahi kuwa na mipaka katika ufanyaji wa kazi kwamba fulani usifanye?
Hapana.
Hapana.
Ina maana kuwa anajua mziki. Yaani akijua mziki tu tunafanya naye mziki. Yeah, akijua tu basi. Awe anajua mziki basi. Akishajua mziki
Nimeshapata labda kuomba kolabo wasanii wakubwa na nini?
wapo, ila siwezi kusema.
Kwa nini hatujaziona?
Eh?
Kwa nini hatujaziona?
Utaziona, mbona haraka? Utaziona, si ndio? Yeah.
K2GA, kuna watu wanasema kwamba sauti yako ukiimba inafanana na ALIKIBA. ALIKIBA ni role model wako au kwa nini kuna mfanano fulani hivi wa toni kati yako na ALIKIBA? Kwa kauli kama hiyo, wewe una comment gani mtu akisema hivyo?
Mtoto lazima afanane na baba.
Lazima afanane na baba.
Lazima afanane na baba.
Umekaa na ALIKIBA kwa muda gani? Kwa sababu wenzako pia wapo kwa ALIKIBA lakini mbona hawafanani? Au wewe umeanza kukaa na ALIKIBA kwa muda mrefu sana?
Hapana. Tunafanana tu.
Ila ni role model wako hapa Tanzania tuseme.
Yeah. Yeah.
Okay, fine. Thanks for your time.
Shukrani mzee.